Tumechoka kwa siasa ya umaskini. Tumechoka. Hiyo siasa haitaweza kutusaidia. Na nyinyi ambao mnataka hata kutumia yule kiongozi wa Wiper, wewe Suti Kombo ambaye tulikufukuza kule bunge kwa sababu tulikupatia kiti ya deputy president, na wewe wakati tulikupatia kile kiti sio kwa sababu ulikuwa senior, ulikuwa mbunge wa term moja. Mimi niko term tatu sasa naenda term ya 4. Lakini tumekupatia kiti na ukakosa kuchunga kila kiti. Sasa unajaribu kugawanyisha Wakenya. Gawanyisha wengine, lakini wachana na Wakamba kabisa, kwa sababu Wakamba tunataka mambo ya maendeleo, na opposition haina maendeleo. Maendeleo inapatikana kwa serikali. Na muwache kudanganya Kalonzo, wacheni kabisa, mkome kwamba what you are doing is will only serve to make Wiper leader an opposition leader, either a deputy opposition leader or whatever, but not a president. Hata nyinyi wenyewe mnajua kwamba you also don't believe kwamba anaweza kuwa. Na wewe kama Suti Kombo unajua once impeached, always impeached. Unajua huwezi simama katika kiti chochote katika nchi yetu ya Kenya. Na kwa sababu wewe unajua hiyo, hautaki kufa peke yako. You want to drag the Kamba nation alongside with you. Ole wako. Utaenda peke yako, utatuacha sisi Wakamba, tutaungana na serikali na tutaweza kusukuma miradi ya maendeleo katika region zetu.